Ni ghadhabu za wenyeji wa kijiji cha Habaswein katika kaunti ya Wajir Kusini. Katika hospitali ya wilaya watu wamelazwa na majeraha ya risasi, mmoja ameaga dunia. Hii ni baada ya watu wanaokisiwa kutoka katika eneo jirani la Lagdera kutekeleza uvamizi asubuhi ya leo kwa wenyeji wanaoishi katika ukingo wa mto wa Sonyiro. Mbunge mteule Mohamed Affey ameilaumu serikali kwa kile anachokitaja kuwa uvamizi huo ulipangwa huku vyombo vya usalama vikifahamu.
Ningeomba washikwe because wanajulikana. Hawa ni wafanyakazi wa serikali ndio wamefanya hii kitendo. Home guards, chiefs.
Hussein Ahmed na Osman Abdi Korane ni baadhi ya majeruhi waliozungumza nasi tulipowasili.
Hoostana laga geli xabadaana lagu lahay xabad.
There's some guys ambayo wamevamia hawa, walikuwa shifta na wengine home guards, ndio walianza kupiga hawa risasi.
Nimanka ilaa shalay waan soo horfadhin.
Maxaa tiri ilaa shalay?
Waan soo horfadhin.
Kuanzia jana they were in front of us, they were almost ready for war. From yesterday.
Lagdera. Wametoka Lagdera.
Ni onga ya Shatabak. Ya Shatabak. Ni bunduki ya serikali ambaye imeuza hii mzee alikufa na hii kijana.
Tuko naye sisi watu wa Wajir South na watu wanatuua ni watu wa Lagdera. Lagdera na Wajir South inagawanywa na katikati ya mto wa Sonyiro.
Sasa wenyeji wa sehemu hii wanahitaji mwingilio wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC, wakisema kwamba wenzao ambao wanatoka upande ule wa Lagdera wanakiuka sheria ambazo ziliwekwa tangu mwaka 1963 kuhusu mipaka ya sehemu hii.
Mtu ambaye mtoto yake anasikia mlio wa risasi anaingia moja kwa moja kijikani, mke wake anaenda kijikani, watoto kila moja amesambaratika. Idil Fitri atakumbuka namna gani? Sisi hatuna.
Ni mzozo wa kimpaka ambao haujawahi kuwepo tangu jadi kati ya jamii ya sehemu hii ya Wajir Kusini na wenyeji wa Lagdera, ambapo sasa wenyeji wanasema kwamba wangependa serikali ingilie kati na kuleta usalama katika sehemu hii, hususan baada ya kumpoteza mzee Abdullahi Aden ambaye amezikwa jioni hii. Frank Otieno, KTN Leo, katika kijiji cha Habaswein, Wajir Kusini.